Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Inasemekana labda anaweza akawa bado yuko kwenye usafiri wake wa ungo, bado anapaa hajatua. Halo Mjini FM, habari ya asubuhi.
Salama salama, Mwake.
Mwake, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mwalae. Unaongea na Kevin, niko maeneo ya Mbezi.
Kevin
Naam, naam.
kutoka Mbezi, Dar es Salaam.
Ya mzaliwa wa Kigoma.
Mzaliwa wa Kigoma.
Ya unaongea na Muha OG.
Muha OG mwenyewe kabisa.
E, ulakomeye.
Mimi kuendelea huko sasa, ndugu yangu, unaniacha njia panda.
Yaani nikisema ulakomeye unajibu ndakomeye.
Ndakoneye.
Aha.
Ndakoneye maana yake ni nini?
Yaani mzima
Aha, mimi mzima ndakoneye.
amagambo yagenda nte
Ehe, najibu vipi?
yagenda buke buke.
Ndio unamaanisha nini hiyo?
Mambo yanaendaje?
Ah, kumbe ni salamu hiyo, bado inaendelea.
Ehe, habari za hapo studio?
Studio niko salama kabisa, nilikuwa namsubiria mwenzangu hapa ambaye ndo mungeweza kuongea at least hii lugha yenu, manake yeye Mgenge ameishi na Waha, kwa hiyo hii lugha inapanda kidogo, lakini mimi sio mwenyeji kabisa.
Ndio, ndio,
Ila nilisema kwamba sijawahi kufika Kigoma, lakini nataka kufika Kigoma mwisho wa reli pale, na mimi nikapiga picha pale, manake naona kila mtu ndo eneo lake la kupiga picha.
ndio, ndio. Yaani dada yangu, karibu sana Kigoma ujionee vitu vingi,
Ndio.
hususani kama ziwa Tanganyika na vitu vingine vingine, hususani kama mbuga. Kuna hifadhi fulani hivi inaitwa hifadhi ya Gombe
Ngombe.
ambapo kunapatikana sokwe ambao yani Afrika nzima yani hawajawahi kuonekana.
Hifadhi ya Ngombe inaitwa eh?
Ya.
Ambapo umesema wanapatikana sokwe
Sokwe
au sokwe Afrika nzima hakuna, ni wapo hapo hapo Kigoma kwenye hiyo hifadhi ya Ngombe.
ya. Ndio.
Okay, ni mojawapo ya utalii hiyo.
Yani, dada yangu, kwa hiyo uliyoongea hayo,
Ndio.
yani hujakosea hata kidogo.
Okay.
Yani ulikuwa unaongea mimi mwenyewe nakupatia mwanzo mpaka mwisho,
Ehe.
yani kwa jinsi ulivyoelezea asili yetu
Ndio.
hujakosea hata kidogo.
Na huu usafiri wanaosema kwamba ulikuwa mbali na kwamba mlikuwa mnatembea kwa miguu, inasemekana kwamba ama inasadikika kuwa mlikuwa mnatumia ungo kusafiria kama ndege yenu ya asili. Ni kweli?
Yaani dada yangu hujakosea, huo ndo ukweli kabisa. Wazee wetu wa zamani ndo walitumia hivyo.
Eh.
Kwa hiyo yani, kwa kweli hujakosea dada yangu, kweli ilikuwa ni hivyo.
Mimi nataka kujua kwa sababu naweza kwenda nyumbani na mimi nikajaribu kupanda ule ungo alafu na usipae.
Mm.
Kuna vitu gani ambavyo mlikuwa mnafanya mpaka ule ungo unapaa?
Dada yangu, mimi ni kijana wa 90 na
Ehe.
kwa hiyo kuelezea kwa undani zaidi inakuwa vigumu, yaani mimi mwenyewe sielewi jinsi walivyokuwa wanatumia, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nasikia
Ndio.
wazee wetu wa zamani ndo walikuwa wanatumia huo usafiri kama usafiri wa asili
Wa asili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
ya, lakini kwa mimi kijana wa 90 na ni vigumu sana kuelezea kwamba walikuwa wanatumia tumiaje.
Na ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Ulikuwa unasafiri mchana ama usiku?
Dada yangu, ilikuwa yani usafiri wa kawaida, walikuwa wanasafiri usiku, yani akipaa usiku, yani anaweza kaingia hata Marekani, yani chapu chapu tu,
Eh. Bila visa.
yani bila wasiwasi.
Lakini hizo mila si bado watu wanapanda ungo mpaka leo.
Ah, dada yangu, kwa sasa hivi kwa wale waliobaki baki,
Wale wazee waliobaki baki wale. Eh. Eh.
na imani tu wanaendeleza hizo mila,
Na kuna wale ambao wamerithishwa.
wale ambao walirithishwa, japokuwa sio sana. Yani kwa sasa hivi mambo yamebadilika dada yangu, tunajua tena sasa hivi kuna gari
Eh.
Kuna baiskeli, pikipiki. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamebadilika kidogo.
Okay.